Maiki hapa kwa heshima kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetenda mambo ya ajabu kwenye maisha yako.
Amina.
Sasa we unaungana na Daudi kwamba ulikuwa kijana, sasa ni mzee, na umeona Yesu anavyowatendea watu wake.
Amina.
Naamini una mambo mazuri. Maiki haiko vizuri, pacha wake na iko wapi? Na naamini una mambo mazuri ambayo Bwana Yesu anaweza amekutendea kwenye maisha yako, na kwa kuwa wewe ni mtu mzima utasimulia vizuri kabisa matendo ya Bwana, uzuri wa Bwana, sifa ya Bwana, na kila mtu anaenda kumtukuza Bwana pamoja nawe.
Amen.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Adrian Augustini Kung'alo. Ninaishi mtaa wa Vituli, hii kata ya Bigwa.
Naam.
Umri wangu ni miaka 70.
70. Wewe umemaliza mfuko wa kilo 50 wa chumvi. Umekula chumvi nyingi. Utukufu kwa Bwana Yesu.
Lakini Mungu aniongezee zaidi ya hapo.
Zaidi ya hapo. Sasa hivi umerudi kuwa mtoto, unaanza tena.
Sasa hivi nimekuwa kijana kabisa.
Unaanza tena. Na kuona hata tai unafunga vizuri.
Naanza mwanzo.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Amen. Twende.
Leo nimepanda kwenye madhabahu hii ili kumshusha shetani.
Kumdhihirisha shetani kwamba anaanguka. Ameshuka hajashuka? Ameanguka hajaanguka? Ameharibika hajaharibika? Ameharibiwa kwa jina la Yesu. Amen.
Shetani alikuwa anafuatilia sana maisha yangu, lakini hivi ninavyosema leo, nataka sasa nilihakikishie kanisa hili kwamba ameshindwa kweli kweli.
Ndiyo. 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 Amen. Naam.
Mimi nimesimama hapa katika kutoa taarifa ya mizunguko ya maisha kati yangu na mke wangu.
Ndiyo.
Ilikuwa mwaka 2019 mwezi wa pili, mke wangu akaanza kuugua magonjwa ya presha, presha ya kupanda sana juu, 250, madaktari wanajua. Lakini kila alipofanyiwa tiba katika hospitali mojawapo ikiwa jirani yangu Mgolole na hata Hakimi, ikaonekana kwamba haishuki. Akaendelea kutibiwa kwa kipindi kirefu. Ilipoonekana kwamba inashindikana kule, baadhi ya jamii inayonizunguka ikaniambia, wewe mzee unataka upose mke mwingine nini? Mbona unaendelea tu kumpeleka hospitalini? Jaribu kubadilisha mwelekeo wa matibabu. Jamani, ninalowaelezeni ni kweli. Mimi ikabidi nibadilishe utaratibu wa tiba ya mke wangu. Nikaanza kwenda kwa wataalamu waganga wa kienyeji. Katika waganga wa kienyeji ambao hawapungui watano, kati ya waganga hao mmoja alimlaza mke wangu. Madaktari wanajua kwamba kulaza, amelazwa mgonjwa mke wangu kwa mganga, amehamia kutibiwa ndani ya wiki moja.
Alihamia kwa mganga kutibiwa.
Lakini mimi nikaambiwa niishi nyumbani kwangu. Kwa kuwa nataka atibiwe, basi nilimuomba dada yake shemeji yangu mimi, yani anakaa mbali Mikese. Baada ya kumpigia simu nikaongea na yule mume mwenzangu, yani maana yake mumewe na mke wangu, akakubali.
Shemeji yako. Mumewe na shemeji yako.
Naam, akaja akawa anaishi naye kule kwenye kulazwa kwa mke wangu kwa mganga muda wa wiki moja.
Na kwa mganga.
Lakini nilipokuwa nikifuatilia maendeleo yake nikaona ni sawasawa kwamba nitampoteza kwa maisha yake. Yeye mwenyewe mke wangu ambaye nilipompeleka ni hali ya kushika mkongoja kama mzee sana, Na vivyo hivyo ikawa na kila nikienda kumwangalia namuona amekaa kwenye kiti kama hivi na fimbo hapa kwenye paja, mguu wa tatu kwa ajili ya kuinuka. Akaniambia, mme wangu, hali yangu si nzuri, naomba unirudishe nyumbani. Nikamuuliza nini? Anasema sioni maendeleo mazuri tangu uliponileta hapa mpaka leo, zidi ya kuzidi matatizo. Nikamwambia ngoja basi nikazungumze na mganga.
Ukaombe
Mganga amejenga kijumba wanaita Waluguru wanaita kingombora, yani msonge.
king'ombe.
Basi mimi kwa kuwa kidogo sipo sana, lakini kwa kuwa hakuna jinsi ilibidi, nikaenda nikamuita mganga, akatoka nje ya kibanda chake. Bwana mganga, mimi naomba sana mke wangu nimchukue. Akashangaa, akasema unamchukua, mbona hajapona? Hapa nalaza wagonjwa zaidi ya miezi 6, wa kwako amekaa wiki moja tu, amepona vipi sasa? Nikaambia kwani shida yako nini? Gharama zangu utalipa shilingi 300,000. Nikaambia nitakulipa. Nikampigia mwanangu simu, akafanya utaratibu, akaleta fedha shilingi 300,000. Tukamlipa, nikaondoa mke wangu, nikaondoka naye. Hawezi kutembea zidi ya bajaji. Tukaagiza bajaji ikaletwa huko nilikompeleka, tukapanda kwenye bajaji hadi hapo Mgolole juu, kwa maana ya mwanzo mgumu sokoni. Pale nikabidi aingie kwenye bodaboda nimpeleke nyumbani kwangu. Ndugu zangu, wakati huo nilipomfikisha nyumbani hali haikuwa nzuri. Nikawa nawaza nifanyeje sasa. Watu hawakuchoka, wakaniambia, wewe usijali, yule mganga aliyokuwa mbali, mbona wapo jirani hapa?
Wa kijijini hapa hapa.
Hey. Wakanielekeza huyo na huyo na huyo kwa safari tofauti tofauti, waganga watatu. Wakawa wanakuja pale, wanafanya, anaondoka, hakuna nafuu. Anafanya, anaondoka, hakuna nafuu, mpaka huyo mwingine watatu wa mwisho nikaona ni vema tuwafanye mawasiliano huko tulikotoka kijijini.
Ukarudi kijijini sasa
Wazazi upande wa mwenzangu wa mke wangu wakaniomba, hebu turudishie, maana na babake mzazi yupo hai, hebu turudishie bwana.
wa mke wako.
Mimi nikafunga safari na yeye tukapanda tukafika nyumbani. Baada ya kufika kule hali ni mbaya tu. Baba mkwe akawa anamwangalia mwanawe, kwa kweli hakuridhika na ile hali. Akanihoji jinsi tiba zilizofanyika kwa kipindi sasa kama hicho cha miaka miwili kishapita. 2020 mwezi wa pili, miaka miwili hiyo, na 21 mwaka wa tatu
Ndio. 21 ni mwaka wa pili.
mwezi wa pili,
21, huu ni 22. Kwa hiyo 21 mwezi wa pili ndio mwaka wa pili.
wa pili,
Mpaka 22 mwezi wa pili huu mitatu ya.
miaka mitatu. Sasa huu mwaka wa tatu huu ndio wenye neema huu.
Sasa 21 hapo mwaka wa pili.
Sasa 21 mzazi kule akaona ni vema, akanihoji jinsi nilivyofanya tiba. Akaridhika nayo, lakini akasema na mimi niache nijaribu huku kwetu. Basi kuna wataalamu waganga wa kienyeji, akaletwa wa kwanza, nipo kule kule, akamtibu, hakuna maendeleo mazuri. Yaani maana yake pressure inazidi kupanda kutoka pale pa kawaida kwenda juu. Mtu halali, mwili unacheza, hawezi. Madaktari mnajua kwamba kweli kweli pressure inaweza kamuua wakati wote. Basi ikabidi mzee aseme sasa, huyu wa kwanza naachana naye, nachukua mganga wa pili. Akafuatwa mbali. Kwa wale wanaofahamu njia hii ya Matombo, maana yake kuna sehemu moja inaitwa Kibangile huko mbali kidogo kutoka kwetu huko Konde.
Toka Konde kwenda Kibangile.
Ni hatua mbali kidogo. Akatumwa mtu akaenda akamfuata mganga kwa gharama kubwa. Mzee akatoa shilingi karibu 200,000. Mganga akaja pale akafanya huduma, akaondoka, akasema naomba baada ya muda si mrefu nipate taarifa. Hali ya mke wangu mbaya, baba anathibitisha, ukoo unathibitisha. Wakasema baba, hali ya mwanao unaiona
sio nzuri.
Sio nzuri. Sasa mimi nifanyeje? Mbona sioni? Baba yangu mkwe macho yake haoni. Lakini ana uwezo wa kifedha. Maana ana biashara kama vile karafuu, kwake ni takataka. Kwa hiyo kuhusu fedha kwake haina shida. Akawaambia basi hebu mfuateni mwingine. Akawapa pesa, wakaenda wakamchukua mganga wa mwisho, akaja pale akafanya kazi hiyo, ikashindikana. Iliposhindikana, mimi nikapiga goti kwa baba. Nikamwambia mzee, huyu ni mwanao, una mamlaka naye kweli kwa kuwa umemzaa mwenyewe, lakini mimi ni mkweo, huyu ni mke wangu kabisa. Naomba niende naye. Mzee akasema uende naye tena huko huko? Kaambia ndio. Basi ikabidi aniruhusu nenda naye. Hali ikawa mbaya, mrudi naye tena huku. Huo sasa tunaingia mwaka 2022. Ilikuwa tumerudi 21 mwezi wa 12 ndio tumerudi.
Ndio.
Maana tuliondoka kule 21 mwezi wa 10.
Mkakaa miezi
miwili hivi. Mwezi wa 12 22, 21 ndio tukarudi. Tukaingia mwaka wa 2022. Mwaka wa 2022, baada ya kuona hali inaenda vipi, kwenye mwezi wa pili kuna washirika wanaosali katika kanisa hili, wapendwa wawili tunaishi nao jirani pale, nao huwa wanakuwa wanashuhudia jinsi ya tatizo la mke wangu, akiwemo ndugu yangu Yakobo na dada yangu Agata. Siku alipozidiwa sana ni siku ambayo ilikuwa ya mwezi wa pili tarehe za mwanzoni. Wakaja wakasema wifi yake, yani maana yake dada yangu kaja akamwambia, dada wifi, mimi nimeona ni vema leo sasa nakwenda mimi na wewe twende. Yakobo akamwambia dada Agata, ulio wazo lako na langu sawa sawa, tumbebe huyu leo. Wakaja pale wakasema hayo, wao wakatuambia leo kuna ubatizo wa waamini wa kanisa la sinagogi Mlima wa Bwana hapo Mtoni kwa Bwana Msibi. Hapo ubatizo utafanywa leo. Sasa naomba wewe dada Agata umkokote pole pole huyu na mti wake mpaka hapo kwa mtumishi Maliki. Pale baada ya zoezi la ubatizo litakapokamilika huko wanakobatizia wachungaji waje hapa tuwaombe waje ili waweze kumsikiliza na kumsaidia. Kweli hilo zoezi lilifanyika hivyo. Wale wachungaji wakamaliza, baadhi ya washirika wengine wakaongozana na wachungaji mpaka pale. Wachungaji wenyewe sio kama ni wengine, kuna mchungaji Dickson, kuna mchungaji Jovi, ndio ambao walikuwa hapo, walifanya hilo zoezi. Wakamhoji, akakubaliana mwenyewe kwamba mimi niko tayari kumpokea Yesu. Basi akaombewa pale. Alipoombewa akaambiwa Jumapili uwepo kanisani, na ile ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama nimesahau au vipi, lakini kitu kama hicho. Tangu siku hiyo tulipokuja kanisani au tangu siku ile aombewe, hali haikuwa mbaya kama ilivyo huko nyuma.
Akaendelea kuwa na hali nzuri. Jumapili tukaja kanisani. Jua kali sana mwezi ule, lakini alikuwa hawezi kutembea toka nyumbani kwenda mahali pambali. Kama wanaofahamu nyumbani kwangu, maana nina bomba la maji labda kama mita 2 tu au 3, lakini hakuchota maji pale zaidi ya mwaka mmoja. Hivyo ndugu zangu, yeye baada ya kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi, na mimi nimo, siachii. Kwa hiyo mtu angeweza kumchoma mkuki hata kule kwa mganga, nami ningechomwa. Maana yake niko naye jirani. Amina.
Amen.
Basi niseme tu mimi sehemu iliyobaki nisimalizie, ili mchungaji, naomba umuinue mke wangu aje hapa amalizie ngwe. Mimi sasa hivi niko safi, nilikuwa nafua, nilikuwa natandika mimi kitanda, nilikuwa nachuma mboga mimi, nilikuwa nafanya kazi zote, lakini mke wangu alikuwa anaumwa. Leo hii mnavyoniona ni kijana mdogo tu.
Ngoja kwanza nikukumbushe siku ile Jumapili ulipokuja kanisani kwa mara ya kwanza baada ya ibada, tulipoongea pale, mimi nilikwambia baada ya kueleza mambo yote nikakwambia sasa mzee, ndevu zitaota. Unasemaje?
Ndevu mpya kabisa.
Kwa sababu zilikuwa zinaungua, kila zikichomoza zinaungua jikoni kukaanga. Sasa nikamwambia mama atapika mwenye zamu yake, na wewe ndevu zinaota.
Amina.
Na zinaota.
Zinaota na zinanawiri.
Amina, amina. Mama, popote ulipo, popote ulipo mama, nikuombe uje mahali hapa. Mzee amesema hiyo shida yake ameishia hapo. Ametupa utangulizi. Wewe ndio utatuambia ukoje na unaendeleaje. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Sogea. Naomba sasa umpe maiki mama ili apate.
Naona mama atamalizia ngwe ambayo alikuwa ameshuhudia kwa matatizo.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na naamini una furaha sana kwa ajili ya kile ambacho Bwana Yesu amekutendea.
Ndiyo.
Hebu tuambie, baada sasa ya kuombewa pale siku ile tulipotoka kwenye ubatizo, tukakuta kwenye nyumba ya jirani, ukaombewa na ukaanza kuja kanisani na kubatizwa, na sasa umekuwa mshirika hapa, mambo yakoje sasa hivi?
Mambo yangu naona sio yani ni mazuri. Hata juzi nilipandisha, kuna sehemu moja shamba langu liko kule juu Kibwa. Nimefika.
Umefika. Umeanza kwenda shamba. Vipi kuhusu kupika na zile kazi ambazo mzee alikuwa anakuuguza tu anakulemea, unazionaje sasa hivi?
Nashukuru Mungu mwenyewe nafanya, nainama, napiga deki nyumba yangu.
Amen, amen, amen. Kwa hiyo sasa hivi Yesu ametenda mambo ya ajabu kwako,
Amefanya mambo maajabu kwangu.
makubwa mno.
Maajabu kwangu yani mazuri, hata mwanangu kananiambiaje usiache mama huko.
Amen, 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 amen. Ehe, unaombiaje washirika kuhusu vile ambavyo Yesu
Mimi naambia jamani, tumshukuru Mungu, tusimwache Bwana Yesu. Maana Bwana Yesu mimi mwenzenu kanitendea mambo maajabu. Miaka 3 mimi nilikuwa nimekaa tu, hata ndugu zangu walishakata tamaa. Lakini namshukuru Bwana Yesu kwa kunitendea mambo ya ajabu, nimepona.
Makofi hatoshi, makofi hatoshi. Makofi hatoshi. Ehe. Utuambie mzee, una kumbukumbu nyingi. Una kumbukumbu ya kule kwa mganga ulikoenda mwenyewe, acha hizo usizokumbuka, lakini ile ambayo umetoa kwa jumla kwa mara moja 300,000 na hizo huko nyingine 200,000, lakini hapa tangu uje Sema ukweli wako kabisa. Mpaka mke wako anakuwa vizuri hivyo na Yesu anamponya, umetoa shilingi ngapi ya tiba?
Tiba ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kulipa gharama zake, mimi akaniambia, wewe kwangu usinilipe, bali mimi ninajitoa kwenu kwa sababu imekuwa ni lazima hii niwaokoe. Ndio maana hatutamwacha Yesu mpaka tufe.
Kwa hiyo kwa gharama ile ile ya msalabani ile
imeniokoa na mke wangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Hajatoa fedha wala dhahabu. Kwa imani katika jina la Yesu, huyu sasa amesimama, ni mzima, anatembea na ana furaha. Ameponywa bure. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha kwamba hajatoa gharama yoyote kama alivyotoa kule. Kwa imani katika jina la Yesu na kwa uweza ulio katika jina la Yesu, Bwana ametenda mwenyewe bure. Amen.
Amen.
Amen. Ujumbe wote.
Ujumbe kwa kanisa.
Naam.
Kuna wengine wanakuja kwa Yesu kujaribu jaribu. Naomba hili neno lisiwepo. Na ndio maana mapepo hayatakuisha. Umekuja leo kwa ajili ya kuponywa tu, lakini kumbe ndani yake moyo wako hujamuingiza yule Yesu wa kweli. Nachoomba tusimame katika kweli ya Yesu, tumpokee, atuponye, na ameshatuponya. Ili huu mwili utakapokuwa umeachana na roho, basi maana yake twende kuishi na Yesu kule mbinguni. Zaidi ya yote, Bwana wetu Yesu Kristo ni mwema, amefanya mambo makuu. Kuna wengine wanahangaika hangaika. Mimi miaka 70 hiyo nilibatizwa nikiwa mchanga, sijijui.
Hujijui.
Maana yake baba na mama wakanipeleka kanisani nikabatizwa na wazungu wanaitwa si wa Poland nini?
Ulibatizwa na wazungu.
Na wazungu.